Yes, ni wachezaji wa Young Africans katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo ya dhidi ya KMC Football Club, mchezo wa NBC Premier League, ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo ni mchezo utakaopigwa katika uwanja wa KMC Complex, ambapo kimsingi pia tunafahamu juu ya umuhimu wa mchezo huo kwa upande wa Young Africans. Mchezo uliopita ambao ulipigwa pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, Young Africans ililazimishwa sare na wakaweza ku drop points 2. So far kwenye huu mchezo tunatambua vyema juu ya mahitaji ya Young Africans ni kuweza kushinda. KMC ni timu bora, ni timu nzuri, ni timu yenye ushindani, ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri zaidi. Ni timu yenye wachezaji wengi ambao of course wana uwezo mkubwa wa kulisakata soka, ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wana huchu na wana shauku kubwa sana kuweza kuwa na maisha mazuri kupitia soka. Na as I speak to you now, tunaona ni jinsi gani ambavyo Young Africans inafanya mazoezi ya nguvu, inafanya mazoezi ya nguvu kweli kweli ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Backline ya Young Africans recently inaundwa na wachezaji wa kizawa takriban wote. Tunazungumzia kwa upande wa beki za kati pale yupo of course Dickson Job, yupo pia Dickson Job, lakini pia yupo mchezaji Ibra Bacca. Upande wa kulia anapatikana Israel Mwenda, upande wa kushoto anapatikana Mkongomani mwenyewe Shadrack Isaka Mayday Boka. Ni wachezaji wazuri, wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, lakini tunavyoitazama kwa namna nyingine ya kitofauti, ambapo kimsingi ni profile ama ni significant kubwa ni uwepo wa mchezaji kama Aboutwalib Mshery, the Wonder Kid, kijana ambaye naye anatafuta ndoto zake, kijana ambaye naye of course ana struggle kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wake. Hapana shaka ni wachezaji wa Yanga wako vizuri, wana performance nzuri, wamekuwa wakifanya vitu vingi sana vizuri na of course wako katika nyakati nzuri. So.